Hapo zamani labda, lakini si sasa. Ndoto hujengwa kwa mikono, si kwa jinsia. Katika mtaa wa Mikindani, Mombasa, mwanaume mmoja anabadilisha simulizi ya kazi na jinsia. Kimya kimya. Reagan Siso ni mtaalamu wa dreadlocks, ni mume na pia baba. Katika jamii ambapo kazi za urembo huonekana kama eneo la wanawake, uwepo wake kwenye tasnia hii unapinga mitazamo ya muda mrefu iliyozoeleka. Wengi walimhoji, mbona mwanamume afanye dreadlocks?
If I get somebody who's telling me that a woman, that we are doing a women job, that's a quack in a low language. So we need, the industry is open for everyone. There are even women who are cobblers. There are women who are just taxi drivers. So we need to be universal.
Reagan hakuwa na mashaka, alikuwa na msimamo. Kwake, urembo si suala la jinsia, bali ni sanaa. Na kupitia sanaa hiyo, alianza kufasiri upya maana ya wanaume.
I choose to do this just because most of women will want their locks to be done by men. Because with us men, we don't have that envy. We cannot actually maybe have some problem. When you see women, a woman, when a woman plaits your hair, she feels that you are going to overthrow her within the marriage or that. So with us men, we are doing it just actually to get another client through viewing the work that we have done.
Saluni yake si tu biashara, ni patakatifu. Kila mteja hupokelewa kwa tabasamu na kinywaji cha ukarimu. Kitendo hicho rahisi hujenga ukaribu wa kweli. Wateja hurudi tena na tena, si tu kwa ajili ya nywele, bali kwa ajili ya uhusiano.
Unajua hata ukienda kwa duka unaenda unasema, ah, wacha niende nijaribu pale, akini serve vizuri ndo nitarudi pale. Ndio maana bado tunarudi. Yaani service iko sawa. Mkono wake iko sawa. Tena ukikuja hapa uko free. Wanakutengeneza smart. Hata bei iko sawa. Hafinyi mtu, hata kama huna yeye yuko tu sawa. Ndio maana tunapenda hapa. Ukikuja hapa, yani wanakutreat watu vizuri yani.
Safari yake haikuwa rahisi. Mahusiano yake yaliteleleka, minong'ono ilisambaa. Je, kweli mwanamke anaweza kuamini mwanaume anayefanya kazi saluni? Lakini Reagan alichagua uwazi na uaminifu.
Sometimes there is a client who can come and actually anakuhug and then she feels bad about it. But when you explain that this is a long time friend, this is a classmate, this is somebody we met somewhere, and then she gets to understand. So that's how we push it, and then we keep our relationship together. We are still married and we are here just to stay in that marriage.
Kwa msimamo na nidhamu, aligeuza mashaka kuwa uaminifu thabiti. Katika juhudi za kurejesha mizani na kuwapa wanaume nafasi yao, Reagan alifungua kinyozi pembeni ya saluni yake. Si tu kama mbinu ya biashara, bali kama mkakati wa uhusiano, kuonyesha kwamba urembo na uaminifu vinaweza kuishi pamoja.
Hapa pia tunatengeneza dread, tunanyoa. So sometimes we advise even our clients, they come with their spouses and so that they get all they need under one room. So hapa tunafanya tuseme kunyoa, mtu anataka maybe massage tu ya mgongo, hatufanyi full massage, but we do everything and our clients are always very happy. They go home together, they come together, they go home together. But sometimes mwanamke anaweza kuwa referred na bwana kwa sababu ya ile tabia zetu na zile sheria tumeweka katika kazi yetu. Sometimes tukiona hata ni usiku tukitengeneza client tunapeana pikipiki anapelekwa mpaka nyumbani.
You can come with your wife. As your wife is being dreads, the barber is busy taking care of you. So this is the only the barber shop that you can come to together with your wife, other than leaving your wife to go to another place that will keep on calling her for no reasons. You will come with the wife here, and as the wife is being made by Dreadlock Siso, you are also undergoing your barber shop. So after that, you walk home safely.
Na kwa wazo la kipekee lililogusa hisia, Reagan Akaajiri mpiga gitaa. Kwa wateja wanaokuja wakiwa na huzuni, muziki unakuwa tiba.
This guy is very talented, even music. When somebody comes at home or from home, so much down in moods, there is how we create moods. Even we play guitar for them, they dance, and then they go back home. So the person who is actually entertainment manager is Ray.
Kukatwa nywele kunageuka kuwa tiba. Gitaa hunena pale maneno yanaposhindwa. Reagan ni zaidi ya msusi, ni baba, mlezi na mweledi wa ndoto.
My advice for the young men and the young youth is try to do what has never been done, and it will work out for you. As long as you are so much, actually, work with people that you feel that are not toxic to you, you will work. Yes, that is it. So anybody who is outside there who feels that she has a talent, he has a talent or she has a talent, who want to join us, just come. My trainings are very cheap. In fact, I cannot even disclose to the media, but we offer everything. Thank you.
Mtoto wake ni nguzo, saluni yake ni urithi. Reagan Siso si mtaalamu tu wa nywele, anapasua mitazamo finyu, dreadlock moja baada ya nyingine.
You know this adage that goes that what a man can do, a woman can do it better. So always, we also have the same. We have to apply that. So sometimes we do more than even women. When it comes to hairdressing, when it comes to beauty, we are doing the best more than even women themselves.
Caxton Musyoka, Majestic Digital TV, Mikindani, kaunti ya Mombasa.